Dada.
Marahaba, kwema.
Kwema, unaendeleaje?
Salama, za kwako?
Safi, uko poa?
Niko poa, za wewe?
Safi. Endeleaje?
Naendelea vizuri, za huko kwenu nyumbani?
Nzuri. Mimi napita zangu bwana, nilikuwa natoka zangu huko juu juu huko. Mishemishe zangu si unajua tena.
Karibu.
Nikaona nipite nikusalimie.
Karibu.
Hapana, mimi siingii. Kaona nipite nikusalimie.
Karibu.
Nitakuja kesho tukaekae.
Haya, ndugu yangu.
Haya, poa. Bye.
Sawa.
Haya.
Kaka Mzava, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Brother hajafika bado?
Ndio nimetoka shule sijamkuta.
Tumsubirie kidogo atafika. Ushakula?
Bado.
Kwa nini hujala?
Sijakuta chakula.
Basi tumsubirie brother kidogo atafika, alafu tutakula, sawa?
Sawa.
Ah, madogo vipi?
Shikamoo baba.
Marhaba, vipi?
Poa.
Aha.
Vipi brother?
Niaje?
Safi kabisa.
Good. Unajadili nini hapo?
Ah, brother njaa.
Njaa, hujatoka leo?
Ah, sijatoka, sisi sijapata hata chochote.
Da. Fresh haina noma lakini. Vipi dogo?
Poa.
Masomo?
Ah. Yaani yako poa lakini sijala hata chakula.
Ah, hujala. Kwa masomo leo hajaenda.
Ehe.
Kibishi lakini.
Eh.
Haina noma. Sasa cha kufanya hapa, tusipoteze muda maana tushachelewa.
Ndio brother. Sawa.
Wewe kawashe moto.
Sawa.
Alafu dogo kachukue samaki hapo kwa Bi Fatuma hapo.
Sawa.
Eh, kawashe moto wewe, kachukue samaki. Samaki wa 500, nyanya za 300. Kitunguu na mafuta sikipo. Ah, poa, chap chap. Ah? Kweli. Wadogo fanya haraka basi. Ah. Haya maisha inabidi nipambane niyabadilishe. Dogo mpaka sasa hivi hajala kitu. Ah, mbona tunamuumiza dogo? Ah, fresh tu lakini. Oh, warembo. Samanini.
Bila samani.
Ngomba dada hapa niongee naye.
Sawa.
Dada, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Uko poa?
Niko poa.
Naona kama wewe ni mgeni hapa kijijini.
Ndio, mimi ni mgeni.
Sasa dada, ningehitaji namba yako ya simu.
Namba yangu?
Ndio.
He. Namba yangu kivipi? Hunijui. Sikujui. Eti unahitaji namba ya nini? Unataka kuniambia nini?
Dangu, mambo ya kawaida tu. Nimeona sana una haraka ndio maana nikahitaji namba yako ili tuweze kuwasiliana.
Mbona hatari sasa? Haya. Haya.
Ndio hii hapa eh?
Ndio.
Basi dadangu. Sasa sasa nikitoa hata kidogo pate hela ya vocha.
Aha. Hela ya vocha?
Ndio dadangu.
Sawa.
Hii hapo ni ya vocha.
Haya, poa. Asante.
Asante pia.
Haya.
Mwanangu vipi ile ramani brother Msambalo sema atakupigia simu?
Ah, yani ile dili yani la karibia kutiki. Mimi nasubiria tu simu ya Bro Msamba.
Ah. Na ite tu ise upate kazi.
Ah, ndio hivyo. Yaani hapa nasubiria tu simu yake.
Atakupigia usiogope.
Ndio hivyo bana. Ah. Maki angalia sasa hivi. Mambo magumu bila hela.
Ah, mambo yaende.
Ndio hivyo bana.
Ah, yani kitu kinachohitajika hapa ni kupambana tu aisee.
Ah, tupambane tu.
Alafu isitoshe mimi hapa nayo njaa aisee jamaa.
Ah, ndio hivyo bana. Yaani mchongo ukishatiki tu maisha yataenda poa sana.
Ah, wow, Naomi.
Koma wewe. We kaka, naomba unikome, nisikilize. Yaani na hadhi yako hiyo, na hivyo 200 200 vyako unafikiri utanipata? Sasa nisikilize. Tega sikio nisikilize vizuri. Shoga, huyu ndio yule jamaa nilikuwa nakwambia. Sasa naona unielewi. Mimi msomo na mke wa hivyo 200 200. Hapa ni hela inasema baba. Upo? Sasa nisikilize. Koma na ukomae kama ulivyokoma kwenye ziwa la mamako, mshenzi wa tabia wewe. Yaani shoga. Yaani huyu kaka kanichosha kabisa, yani hata sielewi nifanyeje.
Hivi kumbe ndio huyu?
Ndio huyu. Ulijua nakwambiaje?
Mungu, hata mimi nimechoka, yani nimechoka kabisa.
Yaani kanichosha. Yaani king'ang'anizi, unajua ni king'ang'anizi. Yaani sielewi kabisa, yani kitu kinaniuma.
Alafu hata hakomi. Na kumtukana kote kule na kumsukuma kote mpaka kudondoka chini, hata hakomi.
Yaani hapana, yani nishachoka. Yaani huu mtaa wenu sijui ni mtaa sijui ni kijiji, mimi kimenichosha na kuambia.
Hapana, lakini nikwambie kitu. Yaani atakufuatilia mwishoni atachoka mwenyewe, atakata tamaa. Hata usijali rafiki yangu.
Hapana, 200 200 hivyo mimi navipeleka wapi?
Ana hela gani ya kukupa yule bwana nawe?
Shoga?
Potezea tu.
Kule penyewe nilikotoka.
Hey.
Hela ya vocha tu 30,000. Alafu leo nakutana eti Naomi. Alafu eti leo Naomi. Naomi kitu gani? Mimi simpendi yule kaka na sina muda naye, simuhitaji. Watu wenye hela wapo.
Achana naye bwana, mpotezee yule wakati gani naye bwana?
Haya poa, tuende zetu nyumbani.
Haina shida. Tuendelee na maisha yetu.
Vipi wewe? Oh, sister, muoni mbele unaparamia paramia watu wewe.
Wewe kaka, kwani wewe ndio uone?
Ah, wewe uoni mbele au?
Sio sioni.
Uoni mbele au?
Basi bahati mbaya.
Wewe, bahati mbaya kwako, siku nyingine ukirudia wewe, utanijua mimi Shedi, utanijua mimi Shedi ndo nani.
Makubwa.
Wenda huko bwana.
Haya bwana. Niishe.
Hey. Ah, sawa. Basi ngoja nimcheki yule dogo. Sawa, nakuja sasa hivi hapo. Haya haya.
Ah, wanangu.
Hey.
Oa, kama kawa.
Kama kawa kabisa.
Kama kawa kabisa mwanangu.
Fresh familia.
Ah.
Mwanangu nimetoka huko mwanangu.
Mhm.
Mitaani kuna fulani hivi. Si kwa babu nani wanaita hapo chini hapo.
Kawaje?
Sikutane na katoto mwanangu.
Eh.
Ah, si ni mtoto. Ah, ni mama yule.
Au mshangazi kabisa.
Oa, kweli mwanangu unajua sasa dada mwenyewe kiupe fulani hivi, kadogo dogo fulani, kafupi kanifika hapa. Umeona?
Ah.
Dada sikanipamia.
Eh.
Ah, mimi na hizo yule kanikubali.
Ah.
Nikataka nimpe namba pale sema nikaona nikamchenchia kidogo, ah, vipi wewe vipi?
Eh.
Kimuone wenyewe nilikuwa nishamkubali pale.
Kama nasomeka unaishi naye tu.
Sasa hela sasa mimi bila hela unajua mimi siwezi ishi pale.
Ah.
Poa, mimi nitaenda naye hadi mbinguni yule au unasemaje?
Ah, ndo hivyo.
Mimi nitaishi naye nitamsaka ule mtaa wote. Au unamfahamu nini nikuelezee kidogo yani kafupi fupi hivi kana yule fulani zimeshuka.
Ah, anakaa pale chini.
Mitaa chini hivi kidogo ukishuka.
Ah, wewe mbona namjua?
Ah, wewe umfahamu?
Ah, mimi hapana.
Ah, basi mwanangu hata unaniposia namba sasa uone. Mimi sijali hata kama mke wa mtu, mimi siogopi.
Wewe tulia, mimi namjua yule sister.
Kwa uhakika hapo sio?
Dogo.
Eh, halo. Eh, bro Msamba. Eh, mimi nipo, nilikuwa tu nasubiria simu yako.
Kashapa.
Eh. Akuoni je hapo nitakukuta. Tunaenda kwa bosi sasa hivi. Hapo hamna shida. Kwa washikaji.
Poa.
Mimi ndo najikataje.
Ah, baba, oa sasa ulete.
Dili limetiki.
Oa ulete kibunda hapa. Tufanye nini mavitu hapo tunaelewa kimkwetu ipendeze kidogo masofa huku kioo nini?
Ah, ndo hivyo. Eh, eh. Kuna mimi ngoja basi nikakutana na bosi hapo mara moja.
Ah, uhakika basi. Ah, poa poa mwanangu.
Poa,
Ah,
Poa
kapambane jamangu.
poa.
huyu ni akitusaliti huyu imeisha hii. Apata hela huyu mwanangu hapa sasa sikia.
Ukitusaliti tuna
Sisi tunapanga michongo hapa. Umeona?
hey.
Akija na 10,000 tunachukua 5,000.
Au saba kabisa.
5,000. Anapiga 7. Hapa hata na hapa kuna 3.
Atakubali.
Atakubali wana hii shule.
Kaka vipi?
Ah, safi dadangu, mzima?
Salama za kwako?
Salama.
Karibu.
Kumbe unakaa hapa?
Ndio nakaa hapa. Karibu.
Asante.
Wewe unaona kama mtaa huu?
Hapana, mimi nakaa mtaa pili kule uliponiona siku ile.
Ah, karibu.
Asante.
Dogo wa jambo.
Dogo ya jambo, ila sasa hivi uko shule.
Ah.
Eh.
Karibu.
Asante. Mimi niko mishemishe narudi hivi.
Ah, basi kuna kizawadi kidogo moja nikupe kampe dogo.
Ah, atashukuru.
Sawa.
Haya.
Ya,
Ah, asante dadangu, atashukuru.
Ah, karibu.
Asante.
Karibu.
Asante, tutaonana, niko mishemishe kidogo.
Sawa.
Haya.
Oa Mwanangu atakubali?
Ah, yule atakubali tu, ana ujanja yule atakubali tu.
Ah, ni ngumu.
Ana ujanja yule anakubali, yani lazima tuponge.
Tutamweka kwenye kilo. Akijaa
Tumloge. Tumloge nini?
Ah, kuloga ni uongo mwanangu.
Sema atakubali tu.
Hakika.
Wazo unyama. Ndio kabando hapo ngoja ni.
Wa mwanangu we?
Poa.
Sasa ngoja mimi nikamcheki brother hapo, nayo njia ya kutosha hapa jamaa.
Mwenye naelekea hivi ni kwa nini na michongo mingi ya kufanya sasa mwanangu.
Basi poa, Poa poa.
Uhakika basi hapo. Poa, usio kazingua mche kidogo ile lakini.
Na noma.
Uhakika au sio? Baridi mwanangu basi.
Sasa mdogo wangu, mwanangu tushafika. Kwa hiyo sehemu yenyewe ndio hii hapo unavyoiona. Sasa wewe usiogope kuhusu mtonyo. Yaani hapa mtonyo utapata kama kawaida. Umenielewa vizuri?
Kama brother Msambaa ndo tushafika. Wewe bisha hodi tuingie ndani.
Wewe usiogope mwanangu, mimi ngoja nigonge geti.
Sawa.
Unajua tena.
Odi. Odi. Odi.
Oh, Shem.
Ah, Shem niambie.
Safi vipi?
Fresh vipi?
Safi za wewe?
Ah, fresh. Uko poa?
Niko poa zako tokako.
Bwana tunamshukuru Mungu. Mungu anasaidia tuko salama.
Ah, karibu Shem.
Bosi nimemkuta.
Bosi? Ndio umemkuta.
Ah, nimemletea mgeni wake.
Oh, mgeni? Kwema?
Ah, kwema, shikamoo.
Marhaba, hujambo? Za kwako?
Salama.
Karibuni.
Haya, nashukuru.
Karibuni sana. Karibuni.
Ah, nashukuru Shem.
Ah, karibuni sana.
Vipi bwana Msambaa?
Alo, salama.
Niambie.
Alo, mimi niko poa.
Vipi ndio ushafanikiwa kumleta yule kijana?
Alo, si unanijua mimi tena. Nimeshafanikisha mwanangu. Kijana mwenyewe ndio huyo hapa.
Kijana ndio huyo hapa.
Eh, bwana.
Kijana. Sasa kijana. Karibu nyumbani, jisikie uko nyumbani.
Sawa bosi wangu.
Yaani kuwa huru.
Sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Alafu kingine kesho ndio utaripoti asubuhi kazini.
Ndio bosi.
Sawa eh? Ha bwana Msambaa, nashukuru sana.
Mimi tu niseme ya kwamba si mkaaji sana.
Mimi si unajua kazi zangu hizi za udalali hizi.
Ah, wewe unajua na mishemishe nyingi sana.
Ni hana mzee mshamba shamba haja nikapambane naye tena.
Ushaza mambo yako bwana, ushaza maneno yako mengi sasa.
Ndio.
Ngoja bwana nikutoe kidogo. Hana kujua bana, na lazima tu ungeuliza. Ngoja nikutoe bwana kidogo ili.
Sawa.
Pata hata matumizi bana.
Hamna shida, hamna shida.
Bana.
Asante sana aisee.
Sijali bwana.
Nashukuru.
Sasa kwa sababu una haraka. Mke wangu. Hebu njoo mara moja. Hebu shika chupa hapo huko ndani. Ngoja nitoe hawa kidogo.
Haya.
Sawa.
Karibuni shemu.
Shemu tunashukuru sana.
Haya shemu.
Sawa.